0 FM Nairobi, the station with a difference.
Hujambo na karibu kwenye mukhtasari wa Iqra. Jina langu ni Abdul Hamid Suleiman. Mamlaka nchini Kenya zinasema uchunguzi wa vinasaba utaanza kesho ili kubaini miili ya watoto 18 waliofariki katika mkasa wa moto huko Nyeri. Hali ya wasiwasi inaendelea kuongezeka miongoni mwa wazazi ambao watoto wao bado hawajajulikana walipo, huku idadi waliofariki kutokana na moto mkali katika shule ya Endarasha Academy ikiongezeka hadi 21. Waendesha mashtaka wamesema wamewaagiza polisi kuchunguza iwapo mkasa huo umesababishwa na uzembe. Rais wa Bunge la Mwananchi Francis Awino amewashauri wazazi kuepuka kuwapeleka watoto wao wenye umri mdogo katika shule za bweni. Akirejelea mkasa wa moto uliotokea katika shule ya Endarasha Academy, Awino amesema kuwa kuwapeleka watoto wenye umri mdogo katika shule za bweni ni kuhatarisha maisha yao. Haya yanajiri huku moto ukizuka katika shule ya wasichana Isiolo usiku wa kuamkia leo. Hakuna majeraha walioripotiwa kwenye kisa hicho cha hivi karibu zaidi. Na kimataifa ni kuwa wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ilisema iwapo ripoti ya uwasilishaji wa makombora ya Iran nchini Urusi zitathibitishwa, itakuwa ni matokeo mabaya kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Siku ya Ijumaa, vyombo kadhaa vya habari vya nchi za Magharibi viliripoti vikinukuu vyanzo vya Marekani kwamba makombora ya masafa mafupi ya Iran 360 tayari yamewasilishwa Urusi. Zimekatika dakika 2 baada ya saa 3 majira ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Abdul Hamid Suleiman. Ungana nasi mwendo wa saa 4 kwa hizi na taarifa zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.